Lakini na mimi pia imeniumiza sana kwa sababu sipendi kupoteza katika maisha yangu kabisa. Kwa hiyo kitu kimeniuma sana na iko nje ya uwezo wangu. Kwa hivyo nawaombeni nisamehe sana watu ambao nimekwaza. Najua nimeumiza watu wengi, najua nyuma yangu kuna watu wengi, lakini najisikia vibaya zaidi.
Unaona watu fitna zao. Nimeona. Kiatu kibovu. Nimeona. Nimetema mouth guard. Sheria ya kutema mouth guard, refaria anatakiwa asimamishe pambano. Nimeona mwanangu.
Ladies and gentlemen, it is now time for the main event of the evening. 12 3-minute rounds in the super welterweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, please welcome Hassan Mwakinyo. Frazer Big Ray Clark.
Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania, lakini kabla ya yote mambo ya Mwakinyo, napenda tu kukukumbusha, je, michakato inaendeleaje? Usisahau kupitia gwalabet.co.tz kuweka jamvi lako upate mtonyo, yani free bet yako ipo kila siku, kazi yako ni kuitumia tu mpaka kieleweke. Tunakupitisha tu katika matukio muhimu katika pigano la Liam Smith pamoja na Hassan Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu. Ibana, pambano limepigwa. Lilikuwa pigano zuri kabisa, lakini kilichofuata sasa, tunataka tukupitishe ujionee, lakini umsikilize Hassan Mwakinyo mwenyewe anazungumza. Lakini kwa dondoo za muhimu, ambaye haukushuhudia pambano hilo, haukushuhudia pigano hilo kupitia runinga, ni kwamba Mwakinyo amepoteza, amepigwa kwa TKO, yani technical knockout. Ilikuwa katika raundi ya 4 ambapo yeye mwenyewe ameeleza namna gani amepigwa, lakini hajaridhika na maamuzi na mwamuzi mwenyewe kulimudu pambano, inaonekana ilikuwa mbambamba. Hasa utamsikia Mwakinyo, lakini hebu shuhudia kila kitu kilivyokuwa katika dondoo zake.
Unaona watu fitna zao. Nimeona. Nimeona kiatu kibovu. Nimeona. Nimetema mouth guard. Sheria ya kutema mouth guard, refaria anatakiwa asimamishe pambano. Nimeona mwanangu.
Safi mwanangu, safi sana. Hassan, babu umepigana vizuri mno na tuko so proud of you. Wala usio na wasiwasi kabisa.
Tumejiamini.
You are the champion bro. Yaani wewe ndio champion wetu. Tumewaimbisha wazungu leo Mwakinyo.
Babu umefanya kazi nzuri mno.
Tumewaimbisha wazungu Mwakinyo. Did you hear that?
Usijali.
Did you hear that?
Asante.
Don't
Mwache, hamna shida, hamna shida.
cry. Don't cry.
Fresh, fresh.
Tumewaimbisha watu. Kwanza ujue kwamba umemtandika Mwakinyo.
Yaani umefanya kazi kubwa mno.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Kaka ulikuwa ahead.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Wala usio na wasiwasi.
Wazungu wameimba Mwakinyo bro.
Babu, watu walinyamaza ukumbi mzima.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Watu wamenyamaza.
Mimi nakwambia hivi.
Bro.
Wewe ndo champion. Wewe ndo champion.
Kaka, sisi tunaishi hapa tunawajua watu.
Wewe ndo champion.
Umewanyamazisha mwanaume.
Ule ukumbi ulinyamaza babu. Alikuwa anasikika Mwakinyo tu.
Umewanyamazisha mwanangu wa watu, umewanyamazisha. Tulikuwa tunapiga kelele vibaya mno. Umepambana mwanaume, usio na wasiwasi.
Wewe ndo champion. Wewe ndo champion.
Usio na wasiwasi kabisa mwanangu.
Wewe ndo champion yetu.
Mwanangu umetusurprise leo.
Bila shaka. Bila shaka. Bila shaka.
Twendeni kule kwenye taa kule. Twendeni upande wa taa kule, ule upande wa taa pale.
Jamani, mmoja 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 mmoja.
Stay strong, bro. Stay strong. Stay strong.
Wekeni basi mgongoni basi kunyonga hiyo. Jamani, labda tupige picha wachache wachache kwa sababu inaonekana kama ugomvi.
Zile bendera zingine unazo? Zile bendera zingine unazo? Zile bendera zingine unazo? Ah, okay, sorry.
Mambo Tanzania, nashukuru sana washabiki wangu, nashukuru sana serikali yangu, nashukuru sana watu wote walionizunguka duniani kote na kunisupport. Mechi kama mlivyoiona, begi langu limepotea airport wakati nakuja huku, kwa hiyo jamaa wamebidi wanipe viatu vingine vipya. Kwa wakati napigana viatu vyao vilikuwa vinanifinya sana kama nimepata enka. Ndio maana nikatema mouth guard chini, kwa sababu sheria ya boxing ukitema mouth guard chini maana yake referee anatakiwa aokote mouth guard, amsimamishe mpinzani, aniulize kunaendelea nini. Kwa hiyo nilimwambia nina enka, akaniambia unaweza kuendelea, nikasema naweza kuendelea. Kwa hiyo baada ya kuendelea ile enka imenishika tena, nimeshuka, yule ameniongezea ngumi tena pale, pambano limeisha kwa TKO, lakini mimi sihesabu kama ni TKO kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona. Nashukuru sana, lakini tunajaribu kuongea na promoter nikiwa rematch naye kwa sababu naamini bado nina uwezo wa kufanya kitu. Napenda sana washabiki wangu, asanteni sana.
Kitu gani kilitokea?
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama ya pambano. Nashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kunisapoti huku na ambao walikuwa nyumbani. Hujuma ambayo imetokea jana wakati nafika airport juzi, nilikosa kupata begi langu. Watu wote walipata mabegi katika listi za mabegi, lakini mimi begi langu sikulipata. Karibia masaa 3 nimelisubiri pale. Baadaye wakaniambia kwa begi langu limesahauliwa Amsterdam. Kwa hiyo natakiwa nikae pale masaa 5 walilete, au nitoe address ya ninapokaa, watalituma baada ya siku 2, ambapo muda ulikuwa hauniruhusu kwa sababu mimi nataka kupigana. Kwa hivyo zile siku 2 ingekuwa haitoshi kunipa nafasi mimi ya kutumia vile vifaa kwenye pambano. Kwa hiyo niliwasiliana na promoter, promoter akaniambia sawa, wewe njoo uendelee na mambo mengine, sisi tutadili na swala la begi lako. Begi alijakuja juzi, alijakuja jana, na leo siku ya pambano wamenipa vifaa vingine vyao wao vya kupigana. Kwa vifaa walivyonipa, viatu ambavyo nimevivaa sijawahi kuvaa kupigania, kwa hiyo vikawa vinanibana na hisi kama nina enka kwenye mguu. Kwa hiyo kuna muda nilipiga goti. Nikamwambia referee nimepata enka. Akaniambia unaweza kuendelea, nikamwambia naweza kuendelea. Mara ya pili nikasikia enka inakuja tena, nikatema mouth guard chini. Sheria ukitema mouth guard chini, anatakiwa refa amrudishe nyuma boxer ambaye unapigana naye, akuulize kuna tatizo gani au akuhesabie. Nikamwambia tena nina enka, lakini pale ndo akawa amemaliza pambano. Unajua imeumiza Watanzania wengi, lakini na mimi pia imeniumiza sana kwa sababu sipendi kupoteza katika maisha yangu kabisa. Kwa hiyo kitu kimeniuma sana na iko nje ya uwezo wangu. Kwa hivyo nawaombeni nisamehe sana watu ambao nimekwaza. Najua nimeumiza watu wengi, najua nyuma yangu kuna watu wengi, lakini najisikia vibaya zaidi. Lakini kitu kizuri kwamba promoter ameahidi kutakuwa na rematch kwa sababu hata yeye hajapendezwa na matokeo na hakujua imekuwaje fight imeisha. Kwa kitu kizuri ni kwamba tuna nafasi ya rematch. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana Watanzania wote waliojitokeza Uingereza.
Tumeyashuhudia ya Mwakinyo na mambo yalivyojiri, na yeye mwenyewe hajakubaliana na anasema ipo rematch, anaiomba kwamba anaweza kufanya kitu kumpiga Liam Smith, kulipiza kisasi. Unajua fitna katika mapigano kwa maana ya ndondi ya vilikuwa vikiripotiwa sana kwamba bondia mgeni mara nyingi anafanyiwa vitimbi huku na kule, lakini Mwakinyo anatuhakikishia Watanzania kwamba hajapigwa, yuko tayari kufanya rematch ili kusudi aweze kufanya kitu cha maana kabisa. Bana, usisahau kupitia gwalabet.co.tz kuweka jamvi lako upate mtonyo. Hii ni free bet yako, ipo kila siku, kazi yako ni kuitumia tu mpaka kieleweke. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, jina hilo hilo BMTV Tanzania.